Karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika bwana. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Simamia TV, YouTube kama hapa. Kama hujasubscribe fanya kusubscribe na kuweka maoni yako kwa hiki ambacho unaenda kukitazama, lakini vile vile unaweza kutufuatilia kupitia website yetu ya www.simamia.com. Utakutana na habari kibao bwana. Stori kubwa hapa ni vijana ambao wamekuja na ubunifu, wanajiita Mr Magic from Jupiter, ametoka sayari nyingine. Huyu bwana mdogo na mwenzake wamekuwa wamefanya tukio hili katika shule ya Kabanga Sekondari. No mambo kama yalivyo. Hebu angalia hapa jinsi ambavyo wamefanya ubunifu wa hali ya juu. Hiki kitu ni kinaitwa mazingaombwe. Naamini kwa wale ambao wamepata kushuhudia vitu kama hivi vimeonekana. Kwa hiyo vijana hawa wamefanya ubunifu na kufurahisha watu. Hebu pata kujionea hapa hapa ndani ya Simamia TV.
Tunasimbiana huko mabwenini, kumbe yeye hajajua. Siku nyingine hata kitu kikipotea shule amtafute Mr. Magic. Mkuu wa shule, tafadhali kwa heshima yako naomba ujongee mbele. Jamani, mnamwona mkuu wa shule? Atachukua kitu chochote. Unataka kumuuliza au nimuulize? Mr. Magic, mkuu wa shule kashika nini?
Kwanza mshukuru wa shule namshukuru sana. Tusikilizane. Hajachukua kitu chochote na amenyoosha shilingi 5,000. Jamani, mchunguzi tafadhali. Watu ni wengi high table, chagua watu waje mbele.
Jamani, haya naomba nimkaribishe na makamu mkuu wa shule. Naomba nimkaribishe makamu mkuu wa shule naye kidogo aone huu uwezo.
Mkuu wa shule tunaomba utoke, bado upo.
Mr. Magic, unaweza kutuambia mkuu wa shule ameshika nini?
Nashangaa sana. Makamu mkuu wa shule kabisa anatoa pesa ndogo kiasi hicho. Da, inasikitisha, lakini sina namna. Amenyoosha kalkuleta na shilingi 2,000.
Jamani, makofi kwake. Advance wewe. Hivi vitu haviwezi kutokea ulevu, haki ya Mungu na wapia. Hii kitu haiwezekani. Haya basi, kwa heshima, kuna mtu hapa amekuja kwenye sherehe yetu kuibeba mgeni rasmi. Naomba uje umuone mwanao katika shule ya Kabanga mwenye uwezo wa tofauti. Uje umuone kidogo akuoneshe uwezo wake.
Mr. Magic, wewe na walimu wako mmepanga.
Unasema tumepanga, unakaribishwa wewe sasa.
Haya, nimeshika nini?
Na kiasi cha fedha tafadhali.
Kiasi cha fedha nishanyanyua. Kazi kwako sasa.
Sawa. Umenyoosha shilingi 5,000 na kalkuleta na mafuta.
Jamani,
Samani. Ni kelele zinanichanganya. Amenyosha shilingi 5,000 na mafuta ya kupaka, yani ni Vaseline ya rangi. Tuendelee.
Hapo umepatia mafuta tu, hela umekosa.
Pesa hela. Nimepatia, siwezi nikakosea mimi.
Wakati tunaendelea, tunaomba mtu yeyote yule anayeamini labda kuna kitu kimefanyika na yeye aje ajaribu kwa upendeleo.
Na huyo mtu nampa ofa, akija kwanza anatambua jinsia yake bila kusema.
Chukue kitu chochote. Mr. Magic ameshachukua kitu.
Najua.
Unaweza kutuambia amenyosha nini?
Kiasi cha hela. Nyoshe, anyoshe watu waone. Nyosha juu watu waone. Watu hao ndo mashahidi kuwa mimi nimepatia au nimekosea.
Amenyosha kiasi cha hela. Unaweza kutuambia ni shilingi ngapi? Na amenyosha nini? Tafadhali funua hiyo hela watu waiangalie.
Sawa. Haya. Kwanza kabisa amenyoosha begi. Alafu na shilingi 2,000. Mbona ni 2,000, ni 2,000. Lakini nataka mtu ambaye anataka ni 2,000. Nimekosea jamani?
Hebu anza jamaa. Kuna mtu hapa amenyosha kitu, ni mwanafunzi.
Sawa, nishakusikia mchunguzi, nishakusikia. Sawa, anyoshe na kiasi cha fedha kwanza.
Ni mwanafunzi kidogo amekuja kujaribu.
Ni mwanafunzi amekuja kujaribu.
Yes.
Sawa, kwanza mwanafunzi huyo ni wa kiume
Yes.
na amenyoosha rura, kitu ambacho hakipo hapo, lakini ni sawa tu.
Weka ulichokinyosha. Mwingine hata siwezi kuambia jinsia.
Ni wa kiume huyo, amenyoosha kitu cha kufungia mic. Jamani, wanatosha au bado?
Amekosea huyo,
Nimekoseaje?
sio stendi ya Mike.
Ni swala la majina tu, maana mimi nimetoka sayari ya Jupiter, lakini ndo kinachohusisha na hicho kitu nilichokizungumza mimi.
Jamani, naona mmeelewa. Uchunguzi kidogo umetosha, labda kama kuna mtu bado ana dukuduku aje amalizie. Tunaomba watu wawili wa mwisho.
Watu wawili wa mwisho tuondoke jamani.
Hapa. Mama, utachukua kitu chochote utamnyoshea. Mr. Magic, huyu mtu ameshanyosha.
Sawa, bado hajaonyesha idadi ya fedha bado.
Jamani, punguzeni kelele, msimharibie Mr. Magic akashindwa kutabiri amenyenyua shilingi ngapi. Basi Mr. Magic ameshanyosha.
Sawa, amemaliza. Mzazi huyo ni wa kike na pia nashangaa sana amenyosha noti ya kwanza kabisa ambayo ni shilingi 1,000.
Uchumi mgumu, uchumi mgumu.
Asanteni. Nakubali. Tumemaliza jamani.
Jamani, mpigieni makofi mzazi anapoondoka na sisi tunaondoka.
Pochi yake alinyosha, nimesahau. Pochi yake jamani. Sija akasema sijang.
Jamani, sisi tumemaliza hivyo. Tunaomba kidogo tuachie ukanda. Huo ndio uchunguzi wetu. Ila mchezo huu hautojirudia tena. Usitufuate kesho kutuuliza tranga lako limeenda wapi. Hapana.
Nami ni mtazamaji wa Simamia TV, umepata kuenjoy vilivyo kabisa bwana. Hao walikuwa ni vijana kutoka Kabanga Secondary School bwana, wanajiita Mr Magic kama hivi walivyosema bwana. Hao ni vijana wabunifu. Endelea kufuatilia Simamia TV, ulikuwa nami Mwafrika.